Matokeo kutoka maeneo mbalimbali hivi sasa naungana kwa njia moja kwa moja na mwanahabari wetu Patrick Amimo ambaye yuko katika kituo cha kujumlisha kura cha Chuo Kikuu cha Machakos katika eneo bunge la Machakos mjini. Amimo, kura ambazo tayari zimeshahesabiwa katika eneo bunge hilo ni kutoka vituo vingapi?
Asante Mashirima. Hapa shughuli inayoendelea kwa sasa ni kwamba ndio yale masanduku yenye kura zile yameanza kufikishwa hapa katika Chuo Kikuu cha Machakos ili yaweze kujumuishwa kwa pamoja ili tujue idadi kamili ya matokeo hayo katika eneo hili, eneo bunge hili, kwa sababu matokeo ya urais kulingana na mahakama ya rufaa yalisema kuwa ni eneo bunge ndiko matokeo ya rais ya mwisho yatakapotangazwa. Kwa hivyo tumeona masanduku yameanza, wale makarani wameanza kuwasilisha yale masanduku hapa, na baadhi ya vituo viliweza kumaliza shughuli yao mapema kwa vile idadi haikuwa kubwa sana ya wale waliojitokeza katika eneo hili kupiga kura. Tuseme kwa mfano katika eneo moja shule ya ile ya Muthini ambapo matokeo tu yalimalizwa kuhesabiwa, ilionekana kwamba kati ya wapiga kura 3200 waliosajiliwa ni 399 pekee waliojitokeza, ambao ni chini ya asilimia 11 wapiga kura katika kituo hicho, na ikaonekana kati ya hawa Rais Uhuru Kenyatta aliweza kupata kujizolea jumla ya kura 300.
Naam, Patrick Amimo, hatukupati vizuri. Tunataka kujaribu kusuluhisha tatizo hilo, lakini kwa sasa nakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo mwanahabari wetu Mark Namaswa yupo. Namaswa, hali iko vipi? Kuna kura zote zilizopigwa, ngapi zimehesabiwa?
Mashirima, shughuli ya upigaji kura iliendelea sawasawa na upigaji kura wale maafisa wa IEBC walitueleza kwamba idadi ya watu ambao walijitokeza kupiga kura ilikuwa ya chini, lakini siku nzima hali ilikuwa shwari. Lakini hivi sasa mida ya saa 1 ama dakika chache kufika saa 1 usiku, mambo mjini hayako shwari. Kwa mfano, tumeelezwa na maafisa wa IEBC kwamba kituo kimoja cha Mpeli Primary ama shule ya msingi ya Mpeli kumetokea kisa cha uvamizi ambapo watu walishambulia kituo hicho cha upigaji kura, na hadi sasa mjini mambo si mazuri vile, kwa sababu maafisa wa polisi bado wanakabiliana na waandamanaji ambao walikuwa wamewasha moto kwenye barabara na kujaribu kuzuia usafiri katikati mwa jiji ama katikati mwa mji wa Bungoma. Lakini hivi sasa hapa katika shule ya upili ya Bungoma ndipo matokeo yote kutoka vituo vyote yanajumuisha, na hata ukitizama nyuma ama kando yangu utaona kwamba maafisa wa IEBC kutoka vituo vyote wanafika hapa kuwasilisha matokeo yao, na hata pale juu kwenye orofa ya kwanza kuna afisa.